Sports kampa kampa tena Nitin Kudozi, nipo na Aidan Simwanza bana. Kama unahitaji huduma ya simu, matambo na viswaswadu, unaweza kufika Mnora Matelefoni ambao wako Ikwiriri Terminal, mkabala na terminal ya Ikwiriri, na wana simu za aina tofauti tofauti. Ukitaka matambo, ukitaka swadu, ukitaka speaker za Bluetooth, ukitaka foni za Bluetooth zote zinapatikana. Ukitaka feni ndogo za ofisini, ukitaka pia extension pamoja na balbu za aina tofauti tofauti, cover na protector, Mnora Matelefoni sio shida zao. Wewe fika pale ujipatie huduma zote zote hizo. Mimi naitwa Nitin Kudozi, nipo na Aidan Simwanza, na sasa tunaingia unyamani Lunyasi kwenye taarifa nyingi zaidi zikigusia usajili. Pamoja na yote, Simba wamemwacha Jean Charles Ahoua, amejiunga na CR Belouizdad ya Algeria. Kipi ambacho tunaweza kukizungumzia kugusia usajili ule na namna usajili unavyofanyika ndani ya klabu ya Simba? Aidan Simwanza.
Sawa, Jean Charles Ahoua ni kweli jana ametambulishwa na CR Belouizdad akiwa ni MVP wa NBC Premier League. Kwa nini ni MVP wa NBC Premier League? Japo NBC Premier League hawajaweka wazi na tuzo mpaka sasa hazijatolewa.
Hazijatoka.
Nafikiri hiyo ni issue nyingine.
Na hiyo takwimu wewe umeipata wapi mzee?
Mimi takwimu kwa sababu tunasema kwamba football is about statistics, kwamba mpira ni mchezo wa takwimu. Tunaona takwimu, amekuwa top scorer, lakini pia alikuwa ni top assister, kwa maana kwamba ni mmoja kati ya watu waliotoa pasi saidizi kuliko mtu yeyote ndani ya NBC Premier League. Otherwise anakosa yeye, basi anapewa Pacome. Sasa turudi, kwa nini Simba ameamua kumwachia? Ukiangalia ufanisi wa Jean Charles Ahoua kama namba 10, namba 10 ni mtengenezaji ambaye anatakiwa kutengeneza magoli ama aweze kutengeneza mipira, kwa maana ya kwamba yeye si mlaji, ila yeye ni mlishaji, kwa maana ya kwamba yeye ni kama mama anayepika jikoni alafu and then awape watu wengine waweze kula. Kwa hiyo yeye amekuwa mlaji mwenyewe Jean Charles Ahoua. Ndio maana unaona kwamba yeye kama namba 10 ni mtengenezaji, lakini amekuja kuwa na goli nyingi kuliko wafungaji wenyewe.
Wafungaji wenyewe.
Wakati mbele yake alikuwepo Leonel Ateba Mbida, lakini Steve Desse Mukwala alikuwepo pale.
Yes. Mukwala. Yeah.
Hawa kama wakiwepo kama mastriker wa Simba Sports Club.
Yes.
Kwa hiyo kutokana na sababu hizo, kwa sababu yeye sio mpishi, anapenda zaidi kufunga. Kwangu mimi Simba kuachana naye naweza nikawaunga mkono, kwa maana ya kwamba wanamhitaji playmaker ambaye atakuwa ni mtengenezaji na sio yule atakayeweza kumalizia, kwa sababu wamaliziaji tunao, sasa tunahitaji playmaker ambaye atakuja kumake ili wengine waweze kufunga. Sasa namna ambavyo usajili Simba unaenda, Simba kumekuwa na ujanja ujanja hapa na pale katika misimu yote. Ndio maana utakubaliana na mimi ukifananisha usajili wa Young Africans na usajili wa Simba Sports Club unakuta kuna tofauti. Utakubaliana na mimi kwamba ndani ya Simba Sports Club kumekuwa mpaka kamati za usajili ambazo hizo kamati za usajili zimekuwa na tuhuma mbalimbali. Utakubaliana na mimi wiki kadhaa zilizopita msemaji wa klabu ya Vipers ameituhumu Simba Sports Club kwamba ni moja kati, actually hajataja jina, lakini tunajua ni yeye, kwamba kuna klabu kutoka Tanzania walimtaka Allan Okello, na walipokuwa wanamtaka Allan Okello, moja kati ya viongozi wa Simba Sports Club walienda kutaka waweze kupata ile 10% ya usajili. Kwa hiyo hivyo ikawa hilo dili ikawa limeshaharibika, Imekuwa ngumu kwa namna hiyo hapo.
Imekuwa ngumu.
Unaona Young Africans anasimama mtu mmoja, Engineer Hersi Said, ambaye yeye hakuna kamati, hakuna vitu gani na hakuna 10%. Ndio maana mambo yananyoka namna hiyo.
Yeah.
Kuhusiana na Allan Okello, ametua tena, ametua Young Africans na hakuna story. Performance yake superb, anafanya vitu marvelous kabisa. Lakini pia sambamba na umeniuliza pia kuhusiana na usajili ndani ya Simba Sports Club.
Yeah, usajili ndani ya Simba Sports Club. Kwanza nimependa neno marvelous. Neno limetanuka kidogo. Na kiukweli kabisa kila kitu kimekaa vizuri kwa upande ule, lakini tetesi za usajili za ndani ya klabu ya Simba zimekuwa kidogo zina ukakasi na kuna habari tofauti tofauti, lakini zaidi tutazipata kutoka kwako Bwana Aidan Simwanza.
Yeah.
Hii ni Pulundu TV, mimi naitwa Nitin Kudozi, Pulundu Sports, kampa kampa tena, tupo D-Mile Outfit and Style. Lakini kama unahitaji vifaa mbalimbali vya hardware bwana, fika zako pale Rwanda Hardware, unaweza kujipatia misumeno, majembe, Nondo, sinki za choo, godoro, machepe na vitu vya aina tofauti tofauti vya kujengea vinapatikana pale. Pia ukitaka misumari, ukitaka nyavu za dirisha na vitu tofauti tofauti. Rwanda Hardware wanapatikana barabara ya Kawawa, wakiwa wanaiangalia barabara ya Kawawa, lakini wapo katikati kati ya mtaa wa Mnada na mtaa wa Tangi Mbili. Fika katikati pale kwenye mtunda, ukiulizia bwana Rwanda Hardware ni wapi, utaoneshwa Rwanda Hardware walipo, na wanakusubiri wewe tu kwa huduma zote za kiujenzi. E bwana, tuambie Aidan Simwanza, ndani ya Simba sekeseke la usajili likoje katika kipindi hichi?
Yeah.
Tumeona sajili zao mbili kubwa, Libasse Gueye pamoja na Clatous Chota Chama. Tulisikia tetesi kuhusu Kibabage, lakini inasemekana mkono wa usajili hautoki kutoka kwa mwekezaji.
Yeah. Yeah.
Hii ikoje?
Yeah. Klabu ya Simba Sports Club kama Nitin Kudos pamoja na watazamaji wa Pulundu TV, mtakubaliana na mimi kwamba Simba imekuja kuchanganya na kuchangamka hapa mwishoni mwishoni kwenye swala la usajili. Toka dirisha limefunguliwa hakukuwa na zile kashikashi na heka heka za usajili. Sasa issue ikoje? Issue iko hivi ni kwamba kulikuwa na mgogoro ama kuna mgogoro ambao upo sasa ndani ya Simba baina ya viongozi upande wa wanachama wenye hisa 51 na upande wa uongozi wa mwekezaji wenye hisa 40 na ngapi?
Wa mwekezaji 49.
49. Yeah, mgogoro huo ulipelekea kwamba usajili usiweze kufanyika, kwa maana ya kwamba boss inasemekana bwana alikataa kuweka mzigo kwa usajili akidai kwamba anaidai Simba Sports Club bilioni 60.
Ndio. Du.
Na hizi pesa ni zipi anazodai? Ni kwamba katika usajili ambao amekuwa akiufanya pamoja na kulipa posho na mishahara na bonus za wachezaji. Kwa mpaka sasa Simba,
Kwa kipindi chote cha ambacho yeye alikuwepo pale ambao ni wastani wa miaka 5 au 6.
yes, ni 5-6, yes,
Toka 2018
mpaka 2026 sasa tunazungumza.
ya.
So ikawa imeleta sintofahamu ya hapa na pale kama mnavyojua vilabu vyetu. So hiyo issue imeenda ikawa sasa lazima Simba waweze kufanya maboresho. Ukiangalia kikosi chao ni kikosi ambacho hakikupi ile testi, hata ukiangalia unaona hii ni Simba ama ni timu gani. Kwa hiyo ikabidi sasa viongozi wa Simba Sports Club na wao waseme bana, wewe tunakudai bilioni 100.
Du.
Kwa maana ya kwamba kama yeye anadai bilioni 60, sisi tunadai bilioni 100. Means katika bilioni 60 100 tunazokudai, hizo 60 zako ukichukua, manake una change yetu kama bilioni ngapi hapo?
40.
Bilioni 40. So kukawa na vuta nkuvute. Sasa deni la Mona lenyewe linatokea wapi? Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kabisa, linatoka kwenye yale mabango ya Mo Extra, Mokola pamoja na Mo Foundation.
Yes. Mo Foundation, yes.
Wewe ni mwanahabari bwana Nitin Kudos, sidhani kama uliwahi kuona kuna mahali mkataba umesainiwa kwamba sasa mdhamini wetu wa mbele ama Mo Extra ama Mokola ama Mo Foundation pesa ni kiasi hiki.
Ya, haikuwahi kutokea kitu kama hicho. Zaidi ni kuona tu yupo kwenye jezi, kwa mfano kama ile Mo 29, mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki walifikiri ile ni birthday ya mwekezaji.
Yes.
Umeona bwana?
Yeah. Ila Mo Extra ilitokea signing ya kulikuwa na mkataba wa milioni 50 ambao huu mkataba wa milioni 50 kwa Mo Extra haufahamiki una kikomo chake itakuwa lini, umenielewa?
Ya, toka walivyosainiwa umekuwa endelevu tu.
Ehe. Yes. Sasa hapo tunazungumzia yule foundation anayekaa nyuma ya jezi, alafu tunamzungumzia na Mokola mwenyewe haijulikani kwa wapi, akasema kwamba tunakudai bilioni 100.
Yes, Mo Foundation. Yeah.
So ku fast forward story ni kwamba viongozi wa Simba kwa maana ya kwamba upande wa wanachama wao ndo wameamua kuingia mzigoni kwenda kufanya usajili. Unavyoona usajili wote, kitu ninachokwambia ni kwamba mpaka hivi sasa kiongozi mkuu wa Simba mwenye fedha zake hapokei simu. Mwanzo simu ilikuwa haipatikani, sasa hivi inasemekana simu inapatikana, lakini haifanyi nini?
Haipokelewi, haiokotwi.
Haiokoti.
Nikipiga simu hauokoti, hauokoti. Mario anaimbaje vile?
Yeah, so bosi haokoti simu. So uongozi wa Simba akaona no, sio kweli, tunaenda tumetoka kudraw na Mtibwa. Kama utakubaliana na mimi ni kwamba wakati Simba Sports Club ametoka kudraw na Mtibwa, ndipo wakati sasa unaweza kuona sajili zilichanganya changanya.
Ilifanyika ya.
Tumetoka kudraw na Mtibwa and then next game tunaenda kucheza na Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis ndani ya Tunisia.
Yes, unazungumzia mtu ambaye amecheza game tano consecutively bila kufungwa. Unazungumzia Simba ambaye amecheza game tano, katika game tano ameshinda game moja.
Moja.
You understand?
Yeah.
Wakaona sio kweli, lazima tufanye maboresho. Upande wa mwekezaji wanajua upande wa wanachama wanajua walikotoa pesa, ndio hizi panga pangua na fyeka zote unazoziona ni kwamba waliofanya Mangungu ama wengi wanapenda kumuita jina la utani Ngungu Boy, yeye ndo ambaye amefanya ule usajili wa kina Gueye, kasajili kina kamsajili Dijiblila goalkeeper, kamsajili Toure, kamsajili na kuna winga pia kutoka Congo, muda sio mrefu pia naye atatangazwa kunako katika klabu ya Simba Sports Club.
Ngungu boy, Kaza boy, Mangungu. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio hali inayoendelea kunako katika klabu ya Simba Sports Club.
Bana, ni hatari sana, lakini hii ni Pulundu Sports, kampa kampa tena. Tunazo nyingi sana za design hii na tupo na wewe kupitia Pulundu TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Pulundu TV, unaweza kujipatia habari zote kama hizi wa kwanza kabisa ukitano on notification yako na kuzipata zote. Naitwa Nitin Kudozi, nyuma ya kamera yuko Director G, na kama unahitaji huduma za vinywaji vikali bana, jumla na rejareja vinapatikana Mbilinyi Liquor Store ambao wapo Ikwiriri Terminal, lakini pia duka lao jingine linapatikana Ikwiriri Kaunda. Lakini pia kama unahitaji vinywaji vikali na laini na huduma bora za wahudumu bora waliobebea katika kazi ya kuhudumia, kuna kubobea na kutopea au wametopea kabisa kwenye kazi ya kuhudumia watu wanaopenda vinywaji laini, bwana, fika zako Igo Raha Bar ama Igo mjini Kaunda. Hapo utajipatia vinywaji vyote laini na vinywaji vikali vikiwa vimetulia kabisa. Kama unahitaji pia kucheki mechi mbalimbali, ukifika pale utakutana na bonge moja la screen, bonge la television. Ukikaa unamwangalia mchezaji mzima mzima ndani ya TV ya Mbilinyi akiwa katika ukumbi wake wa Igo Raha Bar. Lakini pia Igo mjini Kaunda, kama unahitaji kufanya show, unahitaji kufanya birthday party, unahitaji kufanya maonyesho mbalimbali, sherehe ya harusi, lakini pia kama unahitaji kufanya mapambano ya ngumi bana, ukifika Igo mjini Kaunda utakuwa umemaliza kazi. Ule ni ukumbi ambao unahitaji watu kama nyinyi wanaohitaji kufanya vitu kama hivi, vitu vikubwa na vitu vya kijanja kabisa. Mimi naitwa Nitin Kudozi, nyuma ya kamera yuko Director G.